Mtandao wa Spotify ambao umekuwa ukitumika katika kuweka kazi mbalimbali za wasanii na watu kwenda kusikiliza huko, umetoa playlist ya Alicia Keys. Yani kwa lugha rahisi ni kwamba wametoa orodha ya ngoma ambazo Alicia Keys anazipa sana masikio ama anazisikiliza. Nilikuwa naangalia ngoma nyingi ni za kwake. Kuna ngoma inaitwa Love Looks Better ya kwake mwenyewe, So Done ya kwake pia, Perfect Way to Die ya kwake, Good Job ya kwake, kuna Underdog ya kwake pia, Time Machine ya kwake, Show Me Love na nyingine nyingi sana za kwake, au sio? Lakini kuna ngoma mbili ambazo zimewekwa hapa. Ngoma ya kwanza ni Nana ya kwake Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Mr Flavour kutokea Nigeria, na ngoma ya pili ni African Beauty ya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Omarion kutoka nchini Marekani. By the way, unaelewa kwamba Alicia Keys ni mke wa Swizz Beatz, producer ambaye amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana umekuwa hivyo, na hivi karibuni unakumbuka ni miezi kadhaa tu imepita kipindi ambapo Swizz alikuwa na show love kwenye ngoma za Visengeli na mkewe Alicia vile vile. Utakumbuka walishare wimbo wa Meja Kunta na Lava Lava ule unaitwa Wanga, na of course wamekuwa wakionyesha huo upendo wa moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. So kwa kile kinachoonekana ni kwamba sasa hivi sio tu kuonesha upendo, Alicia Keys amekuwa ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, na ndio maana amemweka kama ni miongoni mwa wasanii ambao anasikiliza sana kazi zao. And of course kwa Diamond hii ni heshima kubwa sana kusikilizwa na msanii ambaye tunafahamu ana heshima kubwa duniani, lakini kama haitoshi, heshima hii imejengwa na tuzo nyingi sana ambazo Alicia Keys amezipata. Utakumbuka ana tuzo 15 za Grammy, tuzo ambazo ni ndoto ya wasanii wengi sana ambao unawafahamu duniani kuzipata, kwa sababu sio jambo rahisi sana kushinda tuzo za Grammy, au vipi? Ukiacha hizo, wana tuzo zingine nyingi sana, BET na zinginezo. Sasa tarehe 18 ya mwezi huu wa 9, of course itakuwa ni siku ya Ijumaa, Alicia anatoa albamu yake mpya ambayo ameiita jina lake. Albamu inaitwa Alicia, na kwa mara ya kwanza ataweza kuitumbuiza albamu yake hii mpya kupitia American Unstaged ama American Express Unstaged, platform kubwa sana ambayo imekuwa ikitumiwa na wasanii wengi duniani katika kufanya live performance, na ni platform ambayo inaheshimika sana, au sio? Sasa miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa kuwa wameshirikishwa kwenye album hii ni Diamond Platnumz kutokea 255 Tanzania, na nimekutana nayo hii of course kwenye peji zake nyingi ambazo zimekuwa zikitoa updates kuelekea tarehe 18 ya mwezi huu. Of course kama nilivyosema, itakuwa ni Ijumaa ambapo kwa mara ya kwanza atatumbuiza albamu yake mpya kupitia Amex Unstaged. Sasa majina ambayo yanatajwa kuwa yameshirikishwa ama majina ya wasanii ambao wameshirikishwa kwenye album hii, yuko Diamond Platnumz, kuna Miguel, kuna Khalid pamoja na wasanii wengine wengi sana. Of course hii ni habari kubwa sana kwa Diamond, kwa mashabiki zake, lakini pia kwenye industry yetu ya Bongo Flava, kwa sababu unaelewa kwa mtu kama Diamond Platnumz ambaye tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutokea Afrika, kushirikishwa kwenye album ya star kama Alicia ambaye ana heshima kubwa duniani ni jambo ambalo hata yeye mwenye Diamond anapaswa kujivunia, kwa sababu sio jambo rahisi. Mpaka Alicia ambaye tunafahamu ni fundi wa muziki, anapiga piano, ni producer, amesikiliza ladha mbalimbali za muziki, akuamini na kukuweka kwenye album yake, unaweza ukaelewa kwamba hii ni heshima kubwa sana ambayo anakuwa amekupatia. And of course naamini kuna mengi sana ambayo yatafunguka, either hata yeye mwenyewe Diamond inawezekana akaja kumtumia Alicia kwenye kazi zake zingine huko mbele, kwa sababu tayari wana hiyo chemistry ama hiyo connection ambayo ipo kati ya Diamond na familia ya Alicia. Hapa namzungumzia Swizz Beatz pamoja na Alicia mwenyewe, au vipi? Ni habari kubwa sana, and of course naamini tutaweza kufahamu zaidi siku ya Ijumaa ambapo albamu yake hii itasikika ama ataitumbuiza kwa mara ya kwanza kupitia Amex. Na Alicia Keys mwenyewe of course ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na tarehe ya kutoka kwa albamu yake ambayo of course ni tarehe 18. Ameweka moja ya posti alafu akaandika tu, "You heard the news, Alicia album drops Friday, September 18th. I'm performing the music from Alicia and other faves in visual, sonic and emotional wonderland that American Express helped me bring to life. One night only, I can't wait to rock with you. I have missed you so much. Will you be there?" So hapa anachokimaanisha ni kuhusiana na albamu yake kama nilivyokueleza kuwa inatoka tarehe 18 Septemba, na anasema kwamba atatumbuiza nyimbo zote kutoka kwenye albamu yake hiyo ambayo ameita Alicia na nyimbo zingine zote pendwa, au vipi? Na anasema kwamba amewamiss sana mashabiki zake, so itakuwa ni siku special kwa sababu unaelewa anatoa album lakini vile vile anaenda kufanya show kubwa kwenye platform kubwa kama Amex Unstaged, Platform ambayo imekuwa ikitumika na wasanii wengi sana duniani. I can't wait kusikia ni nini ambacho wamekifanya kati yake na Diamond Platnumz, kwa sababu unaelewa ufundi wa Alicia Keys na uzoefu alionao wakikutana na Diamond na uzoefu wake pia, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo unategemea kuvisikia kwenye kazi hii. Na moja ya kitu ambacho nampongeza Diamond, amekuwa ni mtu ambaye mbali na kuwa anafanya kolabo na watu wa nje, ila amekuwa haachi sana katika kuhakikisha kwamba kidogo at least kuna vile vionjo vya nyumbani vinaenda nje, anawaimbisha watu Viswahili. So nategemea vile vile kuona pengine Alicia Keys ameimbishwa walau hata maneno ya Kiswahili humu kwenye hii albamu yake kupitia ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond unaelewa kwamba hii connection yake na Alicia pamoja na Swizz Beatz haijaanza leo, ni miaka kadhaa nyuma huko tumeshuhudia akiwa pamoja na nini, na yeye mwenyewe akionekana kuwa close. Kitambo sana nakumbuka Swizz alishawahi kushare picha akiwa na Diamond na akaeleza the way ambavyo anaukubali sana muziki wake. So haya ni matunda ambayo sasa hivi yanaanza kuonekana tangu haya mahusiano yawepo baina yao, ushirikiano huu wa kibiashara. Na nadhani pengine watafanya mengine mengi makubwa, kwa sababu tayari inaonekana milango iko wazi kwa pande zote mbili, kwa Diamond na upande wa Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz. Na nategemea vile vile ipo siku pengine Swizz atakuja kuproduce moja ya kazi za Diamond Platnumz, kwa sababu sidhani kama hiyo kitu inashindikana. Na hata hii ngoma ambayo imetengenezwa kwenye album, nafikiri ni zile picha ambazo kama unakumbuka kuna kipindi walipiga wako studio, maybe ndio kipindi ambacho Alicia Keys alikitumia kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye album yake. Hongera kwao wote, Alicia Keys kwa kuendelea kuuzimia mziki wa Diamond, of course ni kama anauzimia mziki wa Afrika, na Diamond Platnumz vile vile kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba anajitanua zaidi kutafuta connection na wasanii wengine ambao wameendelea zaidi duniani. Na hapa of course tunapata tafsiri ya ule msemo ambao unasema kwamba ukitaka kwenda mbali basi nenda na wenzako, lakini ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. So ndo kitu ambacho Diamond naona kabisa akikitumia katika kuhakikisha kwamba anatafuta connection na watu wengine wengi ili kujisogeza mbele zaidi kimuziki. Au vipi? Niambie unategemea nini baada ya kusikia kuwa jina la Diamond Platnumz ni miongoni mwa majina ya wasanii ambao wameshiriki kwenye album mpya ya Alicia Keys inayokwenda kutoka Ijumaa hii. Na unadhani ni kitu gani ambacho Alicia na Diamond wamekifanya kwenye hiyo ngoma yao mpya, ukizingatia uwezo na ukubwa wa talent zao, au sio? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya, kwa sababu Ijumaa baada ya album hii kuwa imetoka nitakuwa na mengi sana ya kuzungumza of course kuhusiana na hiyo track ambayo Diamond ameshirikishwa, lakini ngoma zingine ambazo zipo kwenye album, au sio?
Hey.
Where's your wine?
It's outside. I was just about to go outside. What?
Here, take mine.
What are you doing? I don't like this.
Come here, come here, come here. No, this is serious.
Okay, okay.
This is serious.
All right, all right.
The highest selling R&B female artist of the decade. 16 million worldwide, beating everybody, everybody? You just going to just walk around the house, wash dishes, don't say nothing about that? What type of Aquarius zone is this?
Cheers.
Cheers. That's big.
It's amazing.
That's big.
Really.
That's one album. One album, 16 milli? The most celebrated of the millennium, RIAA Ultra approved?
But it's, But it's the connection that's real.
Your fans, you got big fans.
So real. Yeah, it's so real. Like it's a real, real thing.
This new album, when your new album coming?
Cheers. Ooh.
Because them some big shoes to fill, although you fill those.
So listen, you said yourself you can't wait for them to hear it. This one.
When's the date, though? She don't remember her date, y'all.
Let you know when I'm ready.
Congrats, babe.
Thank you, my love.